أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu watazamaji wetu wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika darasa yetu ya sharhi ya kitabu Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Tukiwa tunaendelea na darasa hii leo hii, insha Allahu taala, tutaanza na hadithi ya tano katika hadithi 430 za kitabu hiki. Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu taala anasema katika kitabu chake katika kuielezea hii hadithi ya tano, alhadithu alkhamisu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu, walimuslimin la yaghtasil ahadukum fil ma'i ad-daimi wa huwa junub. Narudia ndugu mtazamaji, ili kusahihisha matamshi yetu. Alhadithu alkhamisu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu, walimuslimin la yaghtasilu ahadukum fil ma'i ad-daimi wa huwa junub. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari na Imam Muslim katika maeneo tofauti. Imamu al-Bukhari ameipokea ikiwa na nambari 239 na Imam Muslim ikiwa na nambari 282. Imam Muslim pia ana mapokezi ya peke yake ikiwa ni nambari 283. Katika hadithi hii, kama tulivyozoea, yapo baadhi ya matamko ambayo tuna haja ya kuyafafanua. Tunaweza kuyafafanua kwa kutoa mchanganuo, kwa maana hapa lilipo linabeba maana ipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yabulanna, amekusudia kusisitiza kule kukataza, na maana yake asijisaidie haja ndogo. Kwa lugha ile kavukavu, asikojoe, asikojoe kwa msisitizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza katazo la mtu kukidhi au kujisaidia haja ndogo katika maji yaliyetuama, maji ambayo hayatiririki. Kwa hivyo la yabulanna, tunapata msisitizo wa kukatazwa kufanya hivyo, asijisaidie haja ndogo katika maji yaliyotuama. Tamko la pili ambalo tunaona ipo haja ya kulipatia mchanganuo Ni tamko almau daimu. Almau daimu sawa na almau rakid, na maana yake ni maji yaliyotulia mahala pamoja, kama vile madimbu yaliyojaa maji au mifereji isiyotiririsha maji, kwa maana maji yanatulia mahala pamoja. Neno jingine ambalo linahusiana na hadithi hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja wa huwa junub. Junub ni mtu aliyepatwa na janaba. Aljunub ni mtu aliyepatwa na janaba. Na wakati gani mtu huambiwa ana janaba? Mtu huwa anaambiwa ana janaba au amepatwa na janaba katika moja ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, pale anapokutana kimwili na mkewe au na mumewe. Na kwa hili la janaba, hata kama si mkewe na hata kama si mumewe, makutano ya kimwili kwa namna tunayoijua kuingilia huku huwa kunafanya huyu aliyeshiriki tendo hili kuwa na janaba, hata kama katika tendo lake hili hakuweza kutoa maji ya uzazi. Sababu ya pili ni kule kutokwa na maji ya uzazi, hata kama utokaji huu hautokani na tendo la kuingiliana. Kwa hivyo mtu anaambiwa ana janaba endapo ima amekutana kimwili, amefanya tendo la ndoa, au ametokwa na maji ya uzazi, hata kama si kwa tendo la ndoa. Kwa hivyo utakuta haya matamko matatu ndiyo tumeona kuna umuhimu wa kuyafafanua na kuyapatia maana. Baada ya hapo, tunaona kwamba ipo haja kupata yale yaliyojiri kwa ujumla. Yaliyojiri kwa ujumla yatafuatia baada ya kuangalia maana ya neno kwa neno. Tulisoma tamko la hadithi kama lilivyo, tukafatilizia kuangalia baadhi ya maneno ambayo tumeona ipo haja kuyatafsiri na kuyapatia uchambuzi kiasi fulani. Tukaona kuna maneno matatu haya: la yabulanna ahadukum, hi la yabulanna, almau daim na tamko aljunub. Baada ya hapo turejee sasa na darasa yetu kuangalia maana ya hadithi ikiwa ni neno kwa neno. Imamu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala anasema alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu Al-Bukhari na Muslim, na kwa mtiririko na mapokezano ya mtu baada ya mtu, lakini hatimaye an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kupitia sahaba Abu Huraira, Allah amuwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, mjumbe huyo wa Mwenyezi Mungu amesema, la yabulanna, asikojoe, asijisaidie haja ndogo, asijisaidie ahadukum, mmoja wenu, fil mai daimi, katika maji yaliyetuama mahala pamoja, alladhi la yajri, tafsiri yake ya kuwa almai daim alladhi la yajri, ambayo hayatiririki, wa huwa junub, hayatiririki, asikojoe, kwa sababu tendo la kukojoa au kujisaidia haja ndogo katika maji ambayo hayatiririki, maana yake ni kuyachafua hayo maji. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alladhi la yajri, maji ambayo hayatiririki. Thumma yaghtasilu minhu, halafu tena akaoga humo. Maji hayatiririki, akikojoa mtu ameyachafua, watu wataona kinyaa kuyatumia. Lakini pia hata kama hakukojoa, maji yakiwa hayatiririki, mtu akaingia mle ikawa anaoga, anafanyaje anafanyaje, pia hali zote hizo zinafanya watu wayaonee kinyaa. Tumesema mapokezi ya hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari na pia Imamu Muslim. Lakini pia Imamu Muslim ana riwaya ya peke yake. Katika ulimwengu wa hadithi tunasema riwaya ambayo infarada bihi, amepwekeka nayo, huku alishirikiana na Imamu al-Bukhari kwamba Imamu al-Bukhari amepokea hii, lakini pia na Muslim amepokea. Kwa tamko hili wanafanana, lakini kuna riwaya nyingine au kuna tamko jingine ambalo amelisimulia Imam Muslim peke yake, linasema la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub, kule thumma yaghtasilu fihi au thumma yaghtasilu minhu, asije akakojoa humo katika maji kidogo halafu tena huyo huyo akaoga. Lakini riwaya ambayo amepokeka nayo Imam Muslim inasema la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub. Sasa je, uogaji unaozungumzwa hapa ni janaba peke yake au hata uogaji wowote mwingine wa kawaida? Inawezekana ikawa imechungwa janaba, na hivyo ikawa katika lafdhi ambalo Imam Muslim amepokeka nalo aliposema wa huwa junub, itakuwa tafsiri ya yule muogaji aliyotajwa kwenye tamko la mwanzo. Tamko la mwanzo linasema thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga kutoka humo humo katika maji akaoga. Sasa kinachoangaliwa hapa kwa umakini zaidi, maji maadam hayatiririki yana uwezekano mkubwa wa kuchafuka. Lakini kabla hatujatoa maelezo ya ziada juu ya jambo hili, kwanza tupate mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.